Unaweza ukaanza kwa kusema kwamba yaliyomkumba Zari the Boss Lady ndio yanaanza kumkumba Tanasha, ama unaweza ukaiweka kwa njia tofauti na kusema kwamba dalili mbaya zinaanza kumwelekea Tanasha Donna Oketch kwenye mahusiano yake na mwanamuziki wa Afropop anayetokea pande za Tanzania ambaye anatisha duniani kinoma noma, nikiwa namwongelea Diamond Platnumz. Dalili hizo mbaya inasemekana kwa wachambuzi wa masuala ya mahusiano kwamba kila kitu ambacho kimekuwa kikimtokea Zari the Boss Lady baada ya ile swift swing ya mahusiano yake na Diamond Platnumz kubadilika na kuanza kwenda tofauti, na ndivyo hivyo ambavyo imeanza kumtokea mwanadada Tanasha Donna Oketch. Mahusiano ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz yalikuwa ya show off sana, wakionyeshana kiasi gani wanapendana kwenye mitandao ya kijamii na kuposti events zao mbalimbali ambazo wamekuwa wakishughulika nazo, ikiwa inamaanisha kwamba zile outings zao vitu wamekuwa wakifanya pamoja, umeona bwana. Lakini surfacing ya swala la Diamond Platnumz kutembea na Lini na kuonekana picha ya kitanda cha Diamond Platnumz, Lini akiwa amelala pale, na mwisho wa siku Diamond Platnumz kulikisha message za Lini ambazo alikuwa akichati naye. Of course imewaweka watu katika suspense kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye sio wa kukiri sana kuhusiana na mahusiano yake na hawa wasichana. Kama utakumbuka, akiwa katika mahusiano na Zari the Boss Lady kulikuwa kuna vitu kama hivi hivi ambavyo vimekuwa vikitokea, kwamba wakina Tunda walikuwa wakionekana wakiwa madale, wakiwa wanapiga picha na vitu vingine kama hivyo, na wasichana wengine kibao ambao mpaka leo Diamond Platnumz hakuwahi kukiri kwamba amewahi kutoka nao, na msichana pekee ambaye Diamond Platnumz alikiri kutembea naye akiwa yuko na Zari the Boss Lady ni mwanadada Hamisa Mobetto, ambaye mwanadada Hamisa Mobetto kukiri kwake huko kulitokana na Hamisa kushinikiza baada ya kuwa ana tease kutaja nani baba muhusika wa mtoto, na mwisho wa siku ikaja ikafichuka baada ya Diamond Platnumz kukiri yeye mwenyewe kwamba anahusika na hilo swala, even though watu walikuwa washajua kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea, umeona bwana. So hii hapa inaweka uhusiano wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz katika wakati mgumu zaidi, kwa sababu tu yale yote ambayo alikuwa akimtokea Zari the Boss Lady anaonekana kabisa sasa this time around amechange kibao na anaanza kumtokea mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kuna kipindi na amini Zari the Boss Lady aliwahi kuandika sentensi ambayo inaonekana kwa namna moja ama nyingine inamuonya Tanasha Donna Oketch kuhusiana na swala hili hapa, kwa sababu aliandika "Men will always be men", ikiwa inamaanisha wanaume siku zote watakuwa wanaume, kwamba kama mtu tabia yake ni tabia fulani, hata iweje hawezi akakwambia amebadilika, bali ni kitu tu kwamba anatulia, lakini mwisho wa siku ata resume katika reset mode yake. Wenyewe wanasema factory reset, umeona bwana, ata resume katika mode yake ile aliyokuwa nayo mwanzo na kuendelea kufanya vitu alivyonavyo, kwa sababu ni kitu ambacho ni genetics, yani kiko katika genes zake na ni kitu ambacho akikifanya anajifeel yuko comfortable zaidi kuliko kustiki katika kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. Na wataalamu wa mambo ya mahusiano wanasema siku zote mwanamume huwa ana pretend sana katika mahusiano mwanzoni, lakini mwisho wa siku huwa anaonyesha true colors zake kwa kufanya vile vitu ambavyo anavifanya baada ya kukupata ama baada ya kuhakikisha kwamba unampenda kiasi gani. Hayo ndo mambo ambayo yanaendelea katika mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na wajuzi wa mambo ya mahusiano ambavyo wamekuwa wakiongelea mahusiano haya hapa. Hebu nipe mawazo yako kuhusiana na mahusiano haya hapa, kutokana na hizi ishara za dalili mbaya ambazo unaziona. Nadhani aliyomtokea Zari the Boss Lady ndio atamtokea Tanasha Donna Oketch. Hebu nipe mawazo yako hapo chini kwenye ukurasa wangu wa maoni.